Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo nimekusogezea exclusive interview na kaka yetu kipenzi mkongwe kwenye hizi kazi. Huyo anamuita Chili mwana wa Sosi, lakini pia unaweza ukamuita Mwinyi Mkuu kwa sababu hilo ndo jina ambalo kwa hivi sasa analitumia sana kutokana na kazi ambazo huwa anazifanya. Mimi nimeamua nimtafute kwa sababu tunatamani kufahamu vitu vingi kuanzia kule kwa Chili mwana wa Sosi mpaka sasa hivi hapa tunamuona kwenye hii Mwinyi Mkuu kwenye engo ya uganga sana ndo tunamuona huku, imekuwaje, harakati zimekuwaje mpaka kufikia huku. Lakini pia kama unakumbuka tumepata nafasi pia ya kumuona kwenye baadhi ya kazi za wasanii ambao ni chipkizi. Imekuwaje kafanya nao kazi? Niko naye hapa, tutapiga naye story. Mimi naitwa Lane, niko na Chili mwana wa Sosi, lakini pia unaweza kumuita Mwinyi Mkuu. Kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Habari yako kaka?
Safi, mambo vipi?
Safi. Harakati zinasema.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Mimi naweza nikaanzia hapa. Mimi ni shabiki yako mkubwa sana wa kipindi kile. Yeah, hata sasa hivi ni shabiki yako, lakini kipindi kile ndo ilikuwa sana kutokana na the way unavyozungumza, sauti nyembamba, afu kipindi kile ndo tulikuwa sisi watoto watoto. Kwa hiyo tuna huyu anaongea kama mtoto, unajua ile.
Ya, naikumbuka hiyo.
Kwa hiyo leo umekutana na shabiki yako, nakushabikia sana.
Nashukuru sana, asante sana kwa kuwa shabiki wangu na kusapoti kazi zangu.
Okay. Mimi kama shabiki, lakini pia kama mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi hapa, tunatamani kumfahamu Chili, historia yake, ama Mwinyi Mkuu. Tunatamani kumfahamu historia yake kidogo ya kipindi kile. Tuipate kuifahamu kidogo kabla tujaenda sehemu nyingine.
Nashukuru. Kwa majina naitwa Rajabu Jumanne, lakini wengi wakinifahamu kama Chili mwana wa Sosi, lakini sasa hivi najulikana kama Mwinyi Mkuu. Ya, Mwinyi Mkuu. Safari yangu ya sanaa nimeanzia muda kidogo toka mwaka 99. 99 mpaka sasa hivi 2000 na ngapi sijui 24. Ya, kwa hiyo mpaka sasa niko hapo. Historia kwa nini nimejiita Chili? Nimejiita Chili ni kwa sababu wakati naanza kujitafuta nilikuwa nafanya kazi sehemu yani kundi la sanaa nilikuwa natumia makundi mawili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nikawa nafikiria ili nisijulikane, nikaonekana kama mtovu wa nidhamu, nikabidi nijibadilishe. Kundi moja nilikuwa naitwa Chili, kundi lingine nilikuwa naitwa Chemba.
Okay.
Ya, kwa hiyo kitokeo cha hapo ili Chemba halikuenda sana, Chili ndo lilienda sana mpaka hapa nilipofikia.
Kwa nini ulifikiria Chili na sio jina jingine?
Wenyewe wataalamu wanasema kwamba katika majina ya sanaa ambayo una uwezo wa kuyashika kwa wakati, yani bila kupoteza network, uchague majina yani zile herufi zisizidi 6. Umeona? Kwa hiyo nikaangalia, na wakati huo hakukuwa na mtu ambaye anatumia hilo jina. Kwa hiyo nikaona hapa Chili ndo the best.
Okay.
Yeah.
Ikabidi ulichukue hilo.
Ndio hivyo.
Na kipindi kile ilikuwa kwenye comedy sana. Tunakuona sana kwenye comedy. Comedy ilikuwa inalipa on that time.
Kiukweli kwa kipindi kile wakati sisi tunaanza sanaa ilikuwa hailipi kihivyo. Ilikuwa hailipi kihivyo, bali tulikuwa tunajitengeneza, tunatengeneza majina mpaka hapo ambapo tulipofikia, kwa sababu sanaa ya sasa na ya zamani ni tofauti kiukweli. Lakini nashukuru sisi tulioanza zamani pia tumejitengenezea ngome kubwa sana, ambapo mpaka leo hii vijana ambao wameingia katika sanaa bado wanaendelea kuja kwetu kwa kuwapa ushauri wa namna moja ama nyingine.
Sawa sawa. Comedy ya zamani na sasa hivi ina utofauti. Zamani ilikuwa unaweza ukapanda jukwani ukamchekesha mtu bila kufanya kuandaa script, bila kufanya chochote. Lakini sasa hivi tunaona kama imekuwa hivi. Ni kukua ama kutoka kwenye uhalisia wa vitu ambavyo vinahitajika vifanyike.
Ukiacha na kukua, uhalisia pia unapaswa kuwa hivyo, kwa sababu unajua script ni kitu kizuri sana unapokuwa unacheza kwa kufata mwongozo ule unaotakiwa, kwa sababu ingawaji ni comedy, ni kipawa cha mtu, kipaji cha mtu, sio? Huwezi ukaniandikia mimi maneno ya kuchekesha, isipokuwa lazima mimi mwenyewe niwe mbunifu sana katika swala zima la kutafuta hayo maneno. Kwa hiyo sasa hivi Utandawazi, na ndio maana unaona vijana wengi wanachekesha, vijana wengi wanapiga hatua, na sasa hivi watu wakiangalia mambo ya mitandao hii wanadukua dukua vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo unapata kitu kizuri zaidi.
Okay. Sawa. Mimi natamani kufahamu kipindi kile comedy iliwaleta wengi sana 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 sana. Kuna baadhi ya watu walipopoteza uhai wao na kama comedy ikawa imekufa kwa namna fulani. Hapa namzungumzia marehemu Sharo alipokuja akafa na baba yetu ama babu yetu Mzee Majuto, comedy ikawa imepotea hivi. Tukawa hatuioni ile comedy ambayo tumezoea kuiona, labda Chili, babu Mzee Majuto nani nani, hakuna ile. Nini kilifanya comedy ikapotea kwa kipindi kile?
Sidhani kama ilipotea, isipokuwa kwamba unajua wakati wa kipindi cha marehemu Mzee Majuto ni wachekeshaji wengi pia walikuwepo. Hapo nazungumzia akina Mzee Pembe, akina Jengua, akina wasanii wengi sana. Kwa hiyo kulikuwa kuna ushindani. Ukienda huku marehemu Mzee Small ana crew yake kina Bichau.
Ana crew yake.
Ukienda huku kwa marehemu Mzee Majuto ndo utatukuta sisi hapa Chili, Lingo, Zimwi na kadha wa kadhalika. Lakini tunachoshukuru kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda wasanii wengi wanazaliwa. Umeona? Na Chili wa leo tofauti na sasa hivi na wa zamani.
Na zamani.
Na ukiangalia sasa hivi, sisi zamani wakati tunacheza stand up comedy ilikuwa hakuna.
Yeah, that's
Sawa? Na Tanzania ilikuwa stand up comedy watu hawaelewi kabisa nini maana ya stand up comedy. Lakini sasa hivi tunashukuru stand up comedy ipo na Watanzania wengi wanakwenda kwenye kumbi za sinema kwenda kuangalia comedy. Kwa hiyo tayari hatua ni kubwa sana ambayo imepigwa. Lakini hii hatua kubwa ambayo imepigwa ni kutokana na misingi iliyokuwa bora huku ambapo sisi tulipotokea. Yeah.
hapo sasa nimeelewa. Natamani pia nifahamu kupotea kwa Chili baada ya comedy kuisha tukawa hatumuoni na yeye akawa kimya. Ni kwamba kulikuwa hakuna script zinazokuhitaji kwa baadhi ya kazi za watu, ama uliamua kutulia kwanza kufikiria uje na kitu gani ambacho kitakurudisha kwenye ramani?
Chili hakupotea isipokuwa tunafanya sanaa sisi wasanii, lakini kuna wakati unatakiwa ujiupdate. Unaona bwana, uangalie. Sasa hiyo wakati mimi nataka naji-update kurudi Chili yule wa zamani, kwa sababu sauti yangu ya sasa hivi tofauti na ya zamani. Mimi nilikuwa natoa sauti ndogo. Hata hii mic ukiniwekea hapo ulioniwekea nikizungumza ile ina bust hata kwenye kamera. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo Chili ni yule yule. Kwa hiyo wakati najitafuta sasa nikaangukia sehemu nyingine kwenye serious, na hususan kwenye masuala mazima ya kucheza scenes za uganga. Umeona? Lakini si kama Chili amepotea. Isipokuwa sidhani kama unaweza ukaipata au nikapata testa kama ile ya Chili mwenyewe, kutokana na umri au sio bwana, na vitu vingine vya mafuta mafuta tunavyokula hivi, kwa hiyo sauti inakuwa haiko vile.
Ya Chili mwenyewe. Okay. Tunavyokula vinani. Kwa maana Chili hakupotea, ila tu alikuwa amepumzika kwa muda fulani kwa ajili ya kujirudisha yule ambaye tulikuwa tunamuona.
Ndio.
Nakumbuka mimi nimefuatilia sana kazi zako. By the way, ni shabiki yako, the way I said. Nimefuatilia kazi nyingi sana ambazo umefanya na Kitale. Ya zile kule ndo lilipopatikana jina la Mwinyi Mkuu. Mlikutana vipi na Kitale?
Akitali ni rafiki yangu, ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Wakati sisi tunaanza tunacheza comedy, wakati huo mimi nipo na Lingo, yeye tupo na kwa Musabanzi, yeye alikopo kwa Chuzi. Umeona? Kwa hiyo na Musabanzi na Chuzi walikopo ni marafiki, sio?
Marafiki washikaji sana kipindi hicho.
Kwa hiyo hata sisi makundi yetu tulikopo tunakwenda tunatembeleana na hiyo. Kwa hiyo hapo ukawa tayari moja ya nini? Moja ya muunganiko wetu. Lakini kuwa nayo katika kufanya kazi, aliandaa kazi yake. Umeona? Aliandaa kazi yake. Kwa hiyo akawa anatafuta kasti ya kucheza mganga. Umeona? Kwa hiyo katafuta, kachakachua, kachakachua, akasema alimfikiria mshikaji wangu mmoja, mdogo wangu, mwanafunzi wangu anaitwa Kidi.
Alimfikiria akaona Kidi hapa hafai, akamfikiria mtu mmoja anaitwa Mganga Ndele, pia akaona bado hafiti. Kwa hiyo akasema ni nani? Akaona akaniona mimi. Kwa hiyo hapo ndo ulikopo mwanzo. Na wakati nakwenda kucheza kwa Kitale aliniambia ni filamu fupi. Lakini baadaye baada ya kuonyesha kitu katika hiyo kazi wakaona Chili ana kitu.
Ilikuwa maneno ya kuambiwa ile ya kwanza?
Ya, ilikuwa ni maneno ya kuambiwa. Ya. Kwa kitokeo cha hapo maneno ya kuambiwa ndio tukaendelea kufanya kazi mpaka sasa hivi tunaendelea kufanya kazi.
Ndio kwa mara ya kwanza kabisa unakabidhiwa nafasi ya kuwa mganga.
Yeye ndo mara ya kwanza nakabidhiwa nafasi ya kucheza uganga. Si mara ya kwanza, sio kama sijawahi kucheza hapo.
Huko nyuma.
Hapo nyuma, lakini ni mara ya kwanza kwenye tamthilia Kulolu nafasi kubwa sana, kwa sababu washiriki wote wa tamthilia ya maneno ya kuambiwa 90% wengi walifika kwenye kilinge changu. Kwa hiyo tayari imeshanitengenezea network ya kujulikana. Kwa hiyo hapo ndio ukawa ni mwanzo na muendelezo mpaka hapa sasa hivi. Na mimi nilivyopewa ile nafasi sikutaka kuibeza. Nikasema hii nafasi niliyoipata itabidi niitumie. Na ndio mpaka leo hata nyinyi Mbengo TV mmenitafuta kutaka kufanya mahojiano na mimi.
Sawa sawa.
Ndio.
Tusizungumzie sana hii engo ya uganga kwa sababu hii nataka tuizungumzie huku mbele mbele. Na natamani pia nifahamu kitu kimoja. Familia, Chili ana mke?
Nilikuwa naye mke, lakini kwa sasa hivi tumetengana.
Okay.
Lakini nimebahatika kuzaa naye mtoto mmoja.
Okay, na ndio huyo huyo ni mmoja wa kike.
Wa kiume anaitwa Musa vile vile.
Okay.
Yeah.
Naye yupo, ushaanza kumuingiza ingiza huko.
Hapana, bado anasoma, yuko darasa la 5, bado. Kwa hiyo baadaye kama atahitaji, lakini lazima nimwambie asimame kwanza kwenye elimu huku kupo. Yeah.
Pengine kwenye kumtazama tazama hivi unaona mbona kaa anafuata nyayo zangu huyu.
Bado sijamshirikisha sana. Sijajua na sikai naye sana, nakaa na mamangu. Kwa hiyo sio sana kufuatilia je ana zile chembe chembe, lakini vinasaba viachani unajua siku zote. Na bahati nzuri mimi sauti yangu wakati naigiza ndogo, hata yule mdogo alivyozaliwa, yani sauti yake ilikuwa ndogo. Umeona? Yaani kisauti chake ni kidogo sana mwanangu. Kwa hiyo inawezekana akaja akarithi hiyo mikoba, lakini sitaki abezi sana huku. Ya, basi tu unajua mtoto unatakiwa umpe nafasi anachokipenda, sio? Unaweza kumwambia apende hichi ninachokifanya mimi, kumbe hana hata interest nacho. Ana kitu.
Ikitokea sasa nakitamani.
Ya, ikitokea sawa nitamsapoti kwa sababu mimi nilisapotiwa na wazazi wangu na familia yangu, basi hata yeye pia napaswa kumsapoti kama babake.
Okay.
Yeah.
Kwa kumbe kipindi ambacho unatamani kuingia kwenye filamu wazazi walitoa support.
Yeah, ametoa support.
Inakuwaje hii kwa watoto wa kiume support inakuwaga kubwa sana tofauti na kwa watoto wa kike? Even to my side for the first time nazungumza na wazazi na waambia bwana mimi nataka kuwa mtangazaji. Kwanza nataka nikasomea uandishi wa habari. It was hard. Wenyewe wakawa wanasema ukasomea udaktari kwa sababu nilisoma science na matokeo yametoka vizuri. Kwa hiyo ukasomea udaktari, ukasomea udaktari, nikamwambia no, mimi huko siwezi. Yaani kuzungumza na mtu vizuri, kuongea naye chini, kumpa ushauri. Kwanza akili zenyewe zinafanya kazi dakika mbili, zikitoka hapo zimemalizika. Kwa hiyo siwezi kufanya hicho kitu. Kwa nini kwetu sisi inakuwa ngumu alafu kwa watoto wa kiume support inakuwa kubwa?
Unaweza kusema kwamba ni kutokana labda na kuto kufikiria sana, lakini si kufikiria sana. Unajua mwanamke ni mwanamke tu, sawa, na still atabaki kuwa mwanamke. Mwanamke anahitaji mwongozo mkubwa sana na usimamizi mkubwa sana. Kwa sababu ya nini? Kutokana na vishawishi ambavyo atakuja kukutana navyo. Sio wanawake tu ambao wanakutana na changamoto hizo za kutosapotiwa na wazazi wao. Hata wanaume pia baadhi wapo ambao wanakatazwa wasifanye hicho kitu. Lakini kutokana na mtu na msimamo wake nini anajibaiba, akishatusua wazazi ndio wanakuja wanaona, ah, kumbe mwanao tu hivi na hivi na vile. Lakini kwa wanawake kinachowakumba sana ni kutokana na vishawishi ambavyo wanakutana navyo. Umeona? Kwa hiyo mimi naamini kabisa kama tutawapa nafasi, tuwaruhusu watoto wakafanye kile ambacho wanachokipenda, isipokuwa kisiwe na madhara kwake na kwa familia yake. Ndio.